السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuhadharisha umma wake na mambo ya uzushi katika dini, kauhadharisha na bid'a wal ihdath fi dinillah, na kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na bid'a, na kama wanavyosema wanawachuoni katika lugha, wanasema ni ash-shay'ul mukhtara, ni jambo lenye kuvumbuliwa na kuzushwa, ala ghairi mithalin sabiq, pasi na mfano wenye kutangulia, halina mfano. Lakini wakizungumza masala ya bid'a katika shar'a ambalo amelihadharisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na lile ambalo tunalisema katika mukaddima aljumua na mingine, ikakaririwa kwamba bid'a ni upotevu, watu watahadhari na mambo ya bid'a, ni lile ambalo ma uhditha, ni jambo ambalo limezushwa fi din, katika dini. Ma uhditha fi din, ni jambo ambalo limezushwa katika dini, min ghairi dalilin, bila ya dalili yoyote. Na taarifu hii ina maandiko ya kisheria inayounga mkono, kama katika ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liwe jambo limezushwa, limeegemezwa kwenye dini na halina dalili. Miongoni mwa hadithi ni hadithi ya Irbad ibn Sariya As-Sulami radhiyallahu anhu. Katika hadithi hii akabainisha, katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna maneno ambayo yanaunga mkono maana hii inayotajwa na wanachuoni, maana ya bid'a, kwa sababu ndani yake kuna maneno wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwa hiyo ma uhditha wa kulla bid'atin dalalah. Imepatikana kwamba jambo lililozushwa, tahadharini na mambo ya uzushi, likataja jambo la kuzua likatahadharishwa katika hadithi hiyo. Kadhalika katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha Man ahdatha fi amrina hadha, ikabainisha kuzusha kwenyewe kwenye dini. Yeyote mwenye kuzusha fi amrina hadha, katika jambo letu hili, katika dini yetu hii, jambo lenyewe limezushwa alafu likaletwa kwenye dini, hayaingii mambo ya kilimwengu. Ma laisa minhu, lile ambalo halimo kupitia maandiko ya kisheria, halina ushahidi, kwa sababu lililokuwemo ndio limo tayari, lina ushahidi wake. Ima litaingia katika njia ya umum au khusus, litahusishwa au kwa ujumla, kwa njia ya kuenea litaingia. Lile ambalo halimo ndio halikuwemo kwa mujibu wa maandiko, na hivyo ndivyo walivyoelewa maulama tangu hapo mwanzo, kama tutavonukuu biidhnillah. Kwa hiyo utaona hadithi hizi zinaunga mkono ya ile taarifu ambayo tumeitaja. Kadhalika maneno ya alulama, maulama wakitoa maelezo utaona wanaunga mkono maana ile, kwa sababu ndio zinavyofahamikwa dalili, hadithi zinafahamiwa hivyo, kama vile anavyosema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika Jami'ul Ulumi wal Hikam, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kulla bid'atin dalalah, kila bid'a ni dalala, ni upotevu. Min jawami'il kalim, ni katika jawami'il kalim, maneno machache lakini yana maana pana. Hayo maneno yamezungumzwa ni machache tu, lakini hapo pana maana pana sana. La yakhruju anhu shay'un, hakitoki kitu chochote katika chenye kuzushwa katika dini. Kila bid'a, unaona maneno machache, lakini hapo itaingia kila lenye wasifu wa kuzushwa katika dini lisilokuwa na dalili. Wa huwa, na hadithi hiyo pia shabihun biqauli, ni yenye kufanana na ile kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man ahdatha, mwenye kuzusha katika dini, katika dini yetu hii jambo ambalo halimo. Hizi zinafuatana. Akasema fakullu man ahdatha shay'an, yeyote atakayezusha jambo lolote, wanasabahu ila din, na akaliegemeza kwenye dini, amezusha jambo akaliegemeza kwenye dini, walam yakun lahu aslun min ad-dini yurja'u ilayhi, na likawa halina dalili yoyote katika dini ambayo inarejelewa kwa jambo hilo, fahuwa dhalalatun, hiyo ni dhalala, ni upotevu, wad-dinu minhu bari'un, na dini iko mbali na jambo hilo. Amezusha alafu akaegemeza kwenye dini kwamba kuna thawabu, ni ibada, anaabudiwa Allah, na halina dalili, litaingia chini ya nususi zile ambazo tumetangulia kuzitaja. Ibadallah, enyi waja wa Allah, maana hii ndiyo maana ambayo wanawachuoni wanaieleza, kama nilivyotaja maneno ya Ibn Rajab, kadhalika kuna maneno ya Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wal muradu biqawli, katika Al-Fath, na muradi wa kauli yake kulla bid'atin dalala, makusudio yake ni nini? Ma uhditha wala dalila lahu min ash-shar', ni lile ambalo limezushwa na halina dalili katika sheria, bitariqin khasin wala amin, kwa njia ya kuhusishwa kwamba ina dalili yake maalumu, wala katika umumi kwamba labda itaingia chini ya dalili fulani au umumat ya kitu fulani kilichotajwa katika mambo ya ibada. La, jambo hilo ndo ambalo linasema bid'a. Bali maana pengine akasema wa hadha alhadith man ahdatha, akaieleza ile hadithi man ahdatha. Sasa ya pili, ma'dudun min usuli alislam, hii inazingatiwa ni katika misingi ya Uislam, wa qa'idatin min qawaidi, fa inna man ikhtara'a fi ad-din, kwa sababu mwenye kuvumbua jambo katika dini akalizusha, ma la yashhadu lahu aslun, jambo ambalo alishuhudiwi na dalili yoyote, min usulihi, au msingi katika misingi ya dini ambayo ni Qur'an na hadith, alifahamiki hata kwa maswahaba, fala yultafatu ilayhi, jambo hilo halizingatiwi kwa sababu ni jambo ambalo limezushwa kwenye dini na halina ushahidi. Na hapa asije mtu akasema jambo la uzuri, kwa sababu Ukiangalia katika bid'a, sijui kama amepatikana mtu ambaye ameshaleta bid'a akasema hii mbaya katika zile ambazo hazina thawabu, kwa sababu asili yake mtu anaweka jambo akitarajia ujira, haliwezi kuwa baya. Na kama itakuwa ni jambo tu kama Alimamu Shaukani rahimahullah anavyosema, ikiwa dini imekamilika alafu wale waliokuja wakazusha jambo lingine, ima watakuwa wanatuhumu kwamba dini haijakamilika na jambo hilo litapelekea kwenye kufuru, au itakuwa wanasema jambo hili si katika dini, ni mambo tu. Hasa basi itakuwa ni upuuzi. Kwa nini ufanye mambo ujitaabishe vyote na wakati haina malipo yoyote? Ni mambo tu ya kufanya mtu, ni hayana ujira. Utakuwa umefanya nini sasa? Kwa maana wenyewe tumeamua tukulifanya, hatutarajii thawabu. Kwa lipi sasa? Atakuwa anasema unapoteza muda pia, tafuta jambo lingine lenye maslahi ulifanye. Na ndiyo maana Al-Imamu An-Nawawi na wengine katika maulama wakaikataa ile salatu raghaib, pamoja ni swala inaswaliwa, kwa sababu ni uzushi. Hauwezi kusema swala haifai, ni uzushi swala ya namna hii. Kadhalika itaingia kwenye adhkari, kadhalika itaingia mambo mengine yote. Uzushi upo ukifanywa katika utaratibu ambao hauna mapokeo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala masahaba jambo hilo hawalijui. Ndio maana akasema wa hatani salatan, na swala hizi mbili bid'atani, ni bid'a. Swala alafu amesema bid'a, ni swala lakini yeye ameita bid'a. Munkaratan, ni munkar. Qabihatan, ni mbaya, kwa sababu imeanzishwa swala hiyo baada ya mwaka 480 huko Baitul Maqdis. Akaikataa ni swala, akaiita bid'a, tena ni mbaya, ndio swala hiyo. Hiyo nzuri itakuwa hivi sasa? Swala inaambiwa bid'a mbaya, mbaya ndio sifa yake. Nzuri utaipata wapi? Yote vitaingia chini ya maandiko, kulla bid'atin dalala, kila bid'a ni dalala, upotevu, wa kulla dalalatin fi an-nar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama kama nilivyotangulia kutaja kwamba ametahadharisha na bid'a kwa sababu dini hii imekamilika, haihitaji jambo la kuzuliwa lingine likaegemezwa kwenye dini, kwa sababu dini hii imekamilika. Huu ulimwengu utakuta unajirejelea ule upya kama unatajaddad. Dini maandiko yake ni yale yale. Aya iliyotumika wakati ule ndo ambayo tutaitumia wakati huu wa leo. Tutakemea uovu, tutapinga kwa aya hiyo hiyo, tutahimizana kwenye mambo fulani kwa aya hiyo hiyo, na ahadithi ni zile zile, kwa sababu kilichokamilika hakihitaji ziada. Ndio maana katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndiyo dini. Haya maneno yalivyokaa na walivyoelewa pale watu wa mwanzo ni msingi mkubwa wa kukataa jambo lolote ambalo litaletwa katika dini na lilikuja baada ya kuwa aya hii imeteremka, na masahaba pia katika karne tatu zao bora wameondoka, ukaleta jambo kwa sababu wale masahaba wanafanyia kazi msingi aya hii katika mambo ya dini. Katika uzushi wote utakaokuja wataifanyia kazi aya hii. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri anasema hadhihi akbaru ni'amillahi ta'ala, aya hii ni neema kubwa Neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi al-umma. Hii aya kuwa ati dini imekamilika, ishadhibitiwa, imekamilika kiasi ambacho hata yakija mambo mengine ya kuzuka huko katika dini, mfano katika mambo yenye kujitokeza, watarudi watu katika misingi ya ile ile dini wapate jawabu ya jambo hilo, sababu jambo imekamilika. Hii ni neema kubwa sana kuwa dini imekamilika. Kwa kuwa dini imekamilika, akafikia mahala akasema fala yahtajuna ila dinin ghairi, hawahitaji dini nyingine, kwamba kuna utaratibu mwingine wa namna ya kumwabudu Allah ulio kinyume na ule uliofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ila nabiyin, wala mtume mwingine ghairi nabiyihim, asiyekuwa mtume wao. Hawa manabii wanaozuka wengine wakawa kwamba ni watu mashekhe, lakini wana uwezo wa kuweka jambo la dini, ana uwezo wa kuleta adhkari, huu uradi fulani uletwe, hii kadha, ana siku yake ya mambo hayo hayapo. Achilia shekhe, hawahitaji nabii kwa sababu tayari dini imeshakamilika. Wote wanatakiwa wawe chini ya mfumo ule aliyoufunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalik nitanukuu maneno ya Ibn al-Majishuni, mwanafunzi wa Imamu Malik, kile alichokisikia kwa Imamu Malik kuhusu aya hii. Ibn al-Majishuni rahimahullah anasema, sami'tu Malikan, nimemsikia Malik yaqul, akisema, man ibtadaa fil islami bid'atan, mwenye kuzua katika Uislamu uzushi wowote, akuvua ule ulio nzuri wale ulio mbaya, akauelezea mzuri ni upi, ubaya ni upi. Kinachozungumzwa ni kulizua jambo, kuliegemeza kwenye dini, halina dalili. Wewe ukiliona zuri wewe, lakini sheria haikuliona zuri, imeshaliita kwamba ni uzushi na imeita ni upotevu. Yoyote mwenye kuzua uzushi wowote katika dini, yaraha hasanatan, ambao anauona yeye kuwa ni nzuri. Unaona, huo ubaya hauna mfano. Watu wanaozusha katika dini wanataja mambo ya thawabu na ujira. Hakuna anayefanya kazi ya kukesha bure pale, wakazunguka kibia madufu yao akasema tunacheza tu wenyewe, tumejiamulia tu, sio wangekwenda uwanjani. Huu ni utaratibu watu wamerithishana kwamba wapo katika ibada na watu wanalia, na watu wengine wakakumbuka zile nyimbo zao za zamani za mashekhe, wakalizana ibada, wamerithishana kwamba ni mtindo wa kuabudu wanao ukifika muda fulani. Alimamu Malik yasema yeye mwenyewe anauona ni nzuri, faqad zaama, kwa hakika atakuwa amedai mtu huyo, anna Muhammadan khana risala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha risala. Kuna mambo alificha, akuelezea Mtume kwamba na kuna muda wangu wa kuzaliwa tarehe 12. Maana maajabu yaliyopo, Mashia walikuwa wanahuzunika wao, Mtume amekufa na nguo yao nyekundu wenyewe watembea, wengine wanafurahika. Wangekaa makundi haya mawili wakafikiana la kufanyika ni lipi, wahuzunike au wafurahi? Huyo anayehuzunika haswali swala, haswali kabisa, anahuzunika Mtume amekufa, anamhusu nini Mtume? Na huyo anayeshangilia maisha yake yote anayoishi amemukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ukimuona alivyo mwenyewe, wote hafanani kabisa, anafurahika nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini angalia Ahlus Sunna maneno yao, wewe angalia kwa siku unavyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia, kwa sababu ndiyo maandiko, qala Allah wa qala ar-Rasul, na unavyotaradhi kwa maswahaba, kwa sababu humo ndo ambamo zinacheza ndimi za Ahlus Sunna katika kunukuu dini yao. Uone watu hawa walivyokuwa karibu katika kupatia na maswahaba. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la bid'a, hata kama ataliona kwamba ni jambo zuri. Al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri katika kuwaelezea as-salaf, ili watu wabaki katika utaratibu ule ule wanukuu. Anasema la yakhfa, hapafichikani, anna as-salaf as-salih, Kwamba as-salafu salih, wema waliotangulia, balaghu ilaina hadiya nabii sallallahu alayhi wasallam, wametufikishia sisi muongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sunnatahu, na sunna zake. As-salafu salih washarahu lana siratahu, na wametufafanulia sisi mwenendo wake, wa tariqatahu, na njia yake, wamayazu ma nuqila anhu, na wametofautisha wakabagua kile kilichonukuliwa kwake mtume sallallahu alayhi wasallama, mimma yajibu rujuu ilayhi, katika kile ambacho ni wajibu kukirejea, kile kinachofaa, min dhalika, katika hilo, wama yutrahu, na kile kinachoachwa. Tukafahamu hadithi sahihi, hadithi dhaifu, kadha, kwa sababu wametunukulia as-salaf. Akaendelea mpaka akasema maneno, falwajibu ala al-alim, ni wajibu kwa mwanachuoni, fima yaridu ilayhi min alwaqa'i, katika yale ambayo yanamjilia yeye katika matukio mbalimbali, mambo mbalimbali ya dini yanajitokeza katika jamii hata hizo unazoishi, limekuja hili, limejitokeza hili, katika mambo kama hayo. Wama yusalu anhu, na katika yale yanayoulizwa, min ash-shara'i, katika mambo ya sheria ya dini, wajibu wake ni nini? Arrujuu, ni kurejea, ila ma dalla alayhi kitabullah almunazzal, kurejea kwenye lile ambalo limefahamishwa na kitabu cha Allah kilichoteremshwa, wama sahha an nabiyihi almursal, na kilicho sahihi katika hadithi hizi kutoka kwa mtume wake ambaye ametumwa, wama kana alayhi sahabatu, na arudi katika lile ambalo walikuwa juu yake masahaba. Alimamu Shafi'i anarejesha watu kufuata njia ya as-salaf, na akisema alimamu Shafi'i mtu wa 150 akiwataja hapo kuna tabi'in, kuna masahaba. Hauwezi kukuta uzushi, huwezi kukuta pana mambo ya khitma wala maulidi wala 40 wala 50 wala ngapi, huwezi kukuta kitu hicho. Yale yanayotokea katika jamii yako, angalia, rejea huko kitabullah, sunna, angalia masahaba wa man ba'dahum min as-sadr al-awwal, na wale walio baada yao katika wale watu wa mwanzo. Alafu asema fama wafaqa dhalika, kile ambacho kitawafikiana na hilo jambo umeliona huku ukalirejesha kule, ikaafikiana kwamba kumbe lipo, kumbe hili linasemwa hivi na masahaba, kumbe hili tabiina wanasema hivi. Anasema adhina fihi, huyo mwanachuoni ataliidhinisha hili, huyo alim ataliidhinisha jambo lile kwamba hili ndilo halina neno, wa amara, na ataliamrisha kwa sababu amelikuta linawafikiana na kule katika zama zile za mwanzo. Wama khalafahu naha anhu, na lile ambayo itakhalifiana na huko katika ushahidi halina wala masahaba waliungi mkono, atalikataza wazajara, na atalikemea. Fayakunu, wakati huo atakuwa mwanachuoni huyo qad amana wattaba, atakuwa ameamini kikweli kweli kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattaba, na atakuwa amemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli. Kumbe habari ya kumfuata Mtume kikweli kweli iko katika kuliangalia jambo, kulirejesha kwenye kitabu na sunna na kulirejesha kwa maswahaba. Hayo ni maneno alimamu Shafi rahimahullahu ta'ala anayasema kwa sababu ya kukinga kila kitachozuka katika dini kisiwe na nafasi, kwa kuwa dini imekamilika. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.